Kili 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 baby. Show me nakuwa ta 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 ta. Ukiinama tam, ukiinuka tam.
Unaambiwa ukinama tam, ukiinuka tam, ukinana tan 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 tan. Jamani, ili dude ni hatari, acheni masiara nyie, ili dude lina balaa lake. Ukitaka kujua lina balaa lake leo hii nadhani weekend, right? Sipati picha kwenye sehemu hizo za starehe, hali itakuwaje? Diamond siku ya jana alitujuza kabisa kwamba yuko tayari kwa ajili ya mwaka 2022 na akawaambia kabisa muambie watu kwamba Diamond au Simba is coming, na kweli amekuja. Ameachia rasmi ngoma yake mpya inaitwa Gidi. Video imetoka rasmi leo hii, bonge moja la kichupa, lakini pia ngoma imenivutia zaidi. Estukizi, hongera sana kwako, amefanya kazi kubwa sana, beat imetulia kweli kweli. Ni ngoma fulani hivi ukisikiliza inataka kufanana na Jeje, ina vibe fulani hivi kama la Jeje. Naamini itafanya vizuri zaidi kimataifa. Bonge moja la dude. Ukisikia king'ora jua kabisa ni hali ya hatari. Na Diamond alikipiga siku ya jana. Kuna baadhi ya watu wakavunga hawataki kusikia. Sasa leo hii ameamua kuchafua hali ya hewa kwa kuachia rasmi ngoma yake inayokwenda kwa jina la Gidi. Sio ngoma mpya sana masikioni mwako, cause aliperform kwenye ile show ya Global Spin iliyoandaliwa na waandaaji wa tuzo kubwa kabisa duniani za Grammy, na watu wengi sana walipenda kutoka kila pande ya dunia. Watu kutoka Nigeria walidata, watu kutoka sijui wapi walidata na ile performance pamoja na ingoma pia. That's why Diamond Platnumz ameamua kuiachia rasmi bonge moja la dude. Jamani, hii ngoma itafanya vizuri sana international. Nimependa sana video ya ngoma hiyo, imetulia. Diamond Platnumz alijaribu kujiweka kizamani zaidi na alimwambia director, nadhani alimwambia director video inabidi iwe kizamani zamani hivi. Inamuonyesha akiingia katika club, ni kizamani sana, miaka ya 1000 mia ngapi sijui. Akiingia katika club alafu anamkuta dancer wake ni yule yule Malaika aliyetumika kwenye Jeje pia. Kwenye Jeje unafahamu balaa ambalo Malaika lilifanya na ngoma ile ikaenda viral sana, na ni moja kati ya ngoma za Diamond Platnumz ambazo zimefanya vizuri kimataifa. So tutabirie makubwa hii Gidi pia huenda inaweza kufanya vizuri kimataifa sana. Mimi naipa nafasi kubwa sana Gidi kufanya vizuri kimataifa. Naamini itafanya vizuri kimataifa. So Diamond anaingia kwenye ile club, ukiangalia color grading iliyotumika pale ni ya kizamani kabisa. Inamuonyesha akiwa amevaa pia kizamani, dressing codes pia za kizamani, so inamuonyesha akiwa kizamani zamani. Anaingia katika ile club, anamkuta Malaika, Malaika anamhudumia, anamwashia ile sigara, lakini pia anamhudumia kinywaji nini, alafu anaanza yake kama kawaida, ni kucheza, it's all about dancing. Malaika anaanza kucheza kumimpress mteja wake, right? Anacheza kweli kweli. Alafu huko kwingine amevaa kawaida tu kisasa, amevaa red, kuna mahali amevaa red full, background pia ni ya red, ametisha kweli kweli, amependeza. Na sehemu nyingine kadha wa kadha, kuna sehemu ile kama jangwa hivi, alafu wadada wamevalia white wanacheza kweli kweli. Nimependa pia hiyo sehemu. In short, nimependa video yote kuanzia dressing codes, lakini pia ukija locations, mtu amehusika kwenye location ametisha, lakini pia Mr. Slowman, naweza nikamuita hivyo, director ni Slowman, ametisha kweli kweli, video imetulia, color grading kali, haichoshi, unaweza kuitazama leo, kesho na kesho kutwa pia. Kwa hiyo ni bonge moja la kichupa, bonge moja la ngoma. Kama unakumbuka Jeje ilifanya vizuri sana kimataifa, naamini hii Gidi Diamond Platnumz ametoa maalum kabisa kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa zaidi, not kwa ajili ya watu hapa ndani peke yao. Ni kwa ajili ya watu kutoka hapa East Africa wa enjoy, waburudike, lakini pia watu kutokea Nigeria wapi waburudike na ngoma hii inayokwenda kwa jina la Gidi. Bonge moja la ngoma, bonge moja la video. As normal as usual, siwezi kuondoka hapa bila kusoma maoni ya wadau wawili watatu baada ya Diamond Platnumz kuachia rasmi ngoma yake hiyo inayokwenda kwa jina la Gidi. Naomba nianze na huyu anaitwa The Uted Browse, anasema kwamba the only guy in East Africa representing us worldwide. We are proud of you Simba. Anaitwa Avit Rujweka, anasema kwamba another word class masterpiece from none other than African finest Diamond Platnumz. Anaitwa Randy Nebo anasema kwamba representing Kenyans in the building. Bonge moja la ngoma. Anaitwa Johnny anasema kwamba DP is the one of most respected African brands, much love from Ghana. So huyo anatokea Ghana lakini amekubali hilo dude. Nakwambia kwamba ili dude watalikubali watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Anaitwa Beats Dragon Music anasema kwamba GIDI GIDI, a worldwide vibe, this man Diamond Platnumz taking East Africa somewhere. Anaitwa Bamato anasema kwamba all Africa we are proud of you Simba, this love from Burundi. Okay, sawa. Anaitwa Nabila Mohamed anasema kwamba he's staying making fire music. Anaitwa Mr. Bimbili mbili mbili anasema kwamba Chibu is back again. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Diamond Platnumz always make good music. Lyrics 100%, music 100%, video quality 100%, pure talent. Much love from 254 nchini Kenya. Anaitwa Funtime Africa anasema kwamba lots of love from Kenya. Anaitwa Elvis Nyaruli anasema kwamba something tells me country music will be coming to Africa soon. Keep going cowboy. Na amevaa ki cowboy humo ndani. Amevaa kama wale ma cowboy kama mnafahamu. Anaitwa Suleiman Wizi anasema kwamba Diamond, you are killing everything straight from UK. Anatokea UK, United Kingdom. Anaitwa Dan anasema kwamba yes, I see Nigerian music as influenced Diamond Platnumz, kwamba anaona kama mziki wa Nigeria umemuinfluence hivi Diamond Platnumz. Anaitwa Dogo Chori anasema kwamba kama bado hujamkubali Simba basi unakosea sana. 254 nishawakilisha, gonga like hapa, unangoja parody. Anaitwa Uptown anasema kwamba a real fan from West Africa Simba. So anatokea West Africa lakini anamkubali sana Diamond Platnumz. Anaitwa Vani Kenny anasema kwamba East Africa and Central Africa, the father of nations, Diamond Platnumz, the best artist in the world. Nipeni likes za huyu mwamba jamani, all the way from 254 nchini Kenya. Naona watu wengi sana wamelikubali hilo dude gidi gidi didi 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 kan kan kan. Jamani, ni hatari kweli kweli. Anaitwa Babate Empire anasema kwamba video director, editors, producers, damn, color grading, the transition, yani video flow, damn, hii video wasafi to the world. Jamani, kwa hiyo watu wengi sana wamelikubali hilo dude kutoka kwake Diamond Platnumz linalokwenda kwa jina la Gidi. Anaitwa Mombasa Infinity anasema kwamba mtu anaweza sema hata wewe si Mtanzania. Respect Simba na ile movie twaingoja Diamond. Anaitwa Yusuf Nani anasema kwamba the divine singer ever, artist from the even. Anaitwa Kenny Nani anasema kwamba I love this song from Burundi, Bujumbura. Anaitwa Nani anasema kwamba representing all Africans in the building. Anaitwa Emmanuel Pinyi anasema kwamba the best African musician in video making. Jamani, sitaki kusoma maoni ya watu wote hapa, nadhani tutakesha, lakini unaweza kuona tu namna gani watu wamepokea hiyo ngoma kutoka kwake Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Gidi. Wao wanakuambia kwamba you are very wrong if you thought it was over, kwamba umekosea sana au ulikosea sana kama ulidhani eti imekwisha. It's not over, ndo kwanza movie limeanza. Mwamba akaamua kuachia moja baada ya nyingine. Hapo bado hajaachia EP yake, hajaachia album yake. Kwa hiyo mambo lazima tu tutayakubali. So video ya Gidi imetoka rasmi, director ni Slowman, ametisha kweli kweli. Huyu jamaa nadhani anapatikana South Africa bila shaka, na video imeshutiwa huko Afrika Kusini, lakini pia pamoja na vipande vingine vimeshutiwa hapa hapa nyumbani nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section kuhusiana na video ya ngoma hino kuna kwa jina la Gidi. Majina yangu naitwa Middle Simba jamani, bye bye till the next time.